Emmaculate Anyango ni moja kati ya wanariadha ambao wanaibukia kwelikweli hapa nyumbani. Sasa Steve Keter, mwanaspoti wetu kule maeneo ya Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, amemtafuta na kuandaa makala Jungu Kuu la Spoti.
Emmaculate Anyango aliwasisimua mashabiki wa riadha waliofika uwanjani kutazama mbio za nyika za Sirikwa Classic zilizoandaliwa mjini Eldoret Jumamosi iliyopita, pale alipowatifulia kivumbi washindani wake katika fainali za mbio za kilomita 10 upande wa wanawake. Alipomaliza mbio hizi, Anyango aliwaahidi mashabiki zake makuu zaidi mwaka huu.
Next na prepare World Cross Country. Natarajia niingie top 3, nikuje na medal, iwe bronze, iwe gold, iwe silver. Yeah, that is my target now.
Ni mwendo wa saa 1 asubuhi katika uwanja wa chuo kikuu cha Moi Annex viungani mwa mji wa Eldoret na kutana na Emmaculate Anyango. Uchangamfu wake kabla ya kuanza mazoezi kunaleta taswira ya mtu anayependa anachokifanya. Haya yanathibitishwa na kocha wake.
Ana follow mawaida na ukimpea program atamaliza, sio kama wakimbia jingine wakisikia mahali penye anaumwa kidogo ataesaeba mazoezi.
Nilianza tu kukimbia mpaka nikaona kama nimependa hiyo, imeingia sana kwa damu, though hakuna familia yetu mwenye alikuwa anakimbia.
Kabla ya mazoezi kuanza rasmi, Anyango na wenzake wanajumuika kwa maombi mafupi. Kwa takriban saa 1 hivi tunashuhudia Anyango na wenzake wakifanya mazoezi huku kijasho chembamba kikiwatoka, ishara kwamba shughuli hii ni pevu na inahitaji ukakamavu. Anyango alizaliwa Nyakach, kaunti ya Kisumu, kabla ya familia yake kuhamia kaunti ya Kericho. Alitambua talanta yake akiwa shule ya msingi na hata aliwahi kupata fursa ya kuwakilisha Kenya katika mashindano ya ubingwa wa Afrika kwa chipukizi kule Cote d'Ivoire mwaka 2019. Kisha alihamia mjini Iten kwa mazoezi, ila mkurupuko wa janga la homa ya korona pamoja na changamoto za kibinafsi zikamtatiza kwa muda.
Ndio nilishika line, then coach bado alikuwa ananipea tu moral akiniambia you are a strong athlete, you can make it, but nilikuwa bado tu napuuza.
Januari tarehe 14 mwaka huu, Emmaculate Anyango alitumia muda wa dakika 28 na sekunde 57 kumaliza wa pili nyuma ya Agnes Ngetich aliyeweka rekodi mpya ya dunia ya muda wa dakika 28 na sekunde 46 katika mbio za Valencia kule Hispania. Wanadada hawa waliandikisha historia kama wanawake wa kwanza kabisa kuwahi kukimbia mbio za kilomita 10 chini ya dakika 29.
Sasa so Agnes, penye Agnes akitoa mguu mi naweka, akitoa yake mi naweka, though haikuwa rahisi, si unajua yeye ni mrefu kwangu.
Anyango angependa kuwa mwanariadha tajika duniani akifuata nyayo za bingwa wa New York City Marathon Helen Obiri.
Ananimotivate mostly, yeah. Na napenda sana akikimbia, mi napenda kuangalia mbio zake mostly.
Tangu jadi Kenya imepata sifa kama kitovu cha wanariadha mahiri duniani, na Emmaculate Anyango ananuia kuendeleza sifa hizo. Steve Keter, NTV, makala ya Jungu Kuu la Spoti.